Kumeibuka utaratibu sasa ambao unakuwa ni utamaduni wa nchi yetu sasa hivi, ambapo rais anaamini kwamba kauli anayoitoa yeye ni sheria ambayo inatakiwa ikemewe na kila mmoja wetu kwa nafasi yake, sababu uoga na kunung'unika ndani imekuwa inaligharimu hili taifa. Lazima tukemee tabia ya Rais wa Jamhuri ya Muungano John Pombe Magufuli kufikiria kwamba kauli ya rais ndiyo sheria. Ndugu zangu, hii nchi inaongozwa na katiba. Hii nchi ni wanachama wa jumuiya mbalimbali za kikanda na za kimataifa, ambazo kama nchi tumeingia mikataba ambayo mikataba baadaye inakuja inaridhiwa na bunge ama inakuwa domesticated, inaingizwa kwenye sheria za nchi, ambazo hizo sheria na hiyo mikataba inakuwa sehemu ya kuendesha nchi yetu. Hii nchi ina katiba na ni muhimu rais, yani inatufanya sasa tuanze kufikiria, well, inabidi huko tunakoenda rais akishachaguliwa apewe semina elekezi, au labda huko tunakoenda inabidi kabla mtu hajagombea urais jopo la wataalamu likae naye limfanyie interview liweze kupima uwezo wa rais wa mambo. Waziri wa afya alisema mjadala umefungwa, tufanye kazi.
Kwa hiyo rai yangu kwangu pia kwa mashirika yasiyo ya serikali, badala ya kuendelea na malumbano, mjadala sisi ndani ya serikali kwa sasa hivi tumeufunga.
Mjadala unaohusu watoto wetu wa kike ambao wanawake wanatengeneza 51% ya taifa hili, ambalo 27% ya watoto kati ya miaka 15 na 18 wanapata mimba wakiwa mashuleni, ambapo miongoni mwao 32% wanatoka vijijini. Huu mjadala hatuwezi kuufunga kwa sababu rais amesema, au huu mjadala hatuwezi kuufunga kwa sababu waziri anayesimamia afya na wanawake amesema. Universal Declaration of Human Rights 1948. Ibara ya 26(1) na 25(1) inasema kutakuwa na haki ya elimu kwa watoto wote, wa kike na wa kiume. Watoto wengi wanaopata mimba wakiwa wadogo, hilo tukio wengine wengi wanabakwa, wengi hawajafanya kwa hiari. Kwa rais anakiri kwamba kuna huyu mtoto kwa maneno yake anabakwa, lakini kwa sababu tu amepata mimba anasema utaenda kuchukua mkopo benki ukalime. Hivi mtoto wa miaka 12 anakopesheka? Yaani kwa kupata mimba, kwa kubakwa, rais anaua ndoto zako zote. Mkataba wa uondoshwaji wa aina zote za ubaguzi dhidi ya wanawake ya mwaka 79. Ibara ya 10F ya mkataba huu ambao Tanzania ni mwanachama inazitaka nchi wanachama kuhakikisha hatua zinachukuliwa ili kupunguza watoto wa kike kutokwenda mashuleni ama kuacha shule na kuwa na mpango mahususi wa kuwarudisha watoto walioacha shule kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ya ujauzito. Mkataba mwingine ni mkataba wa haki za watoto, ni wanachama. Ibara ya 24 inatoa mwongozo kwa nchi wanachama kuhakikisha inachukua hatua stahiki kuondokana na mila na desturi ambazo zina madhara kwa mtoto wa kike ikiwa ni pamoja na ndoa za utotoni. Lakini mkataba huu vile vile Unazitaka nchi wanachama kuandaa sera, miongozo itakayoruhusu watoto wa kike kuendelea na shule baada ya kupata ujauzito. Kuna mkataba wa juu ya haki na ustawi wa mtoto wa Kiafrika wa mwaka 90, Charter on the Rights and Welfare of the African Child ya mwaka 90. Ibara ya 116 ya mkataba huu unasema ama unazielekeza, ibara ya 11.6 inazielekeza serikali kuhakikisha watoto waliopata mimba wakiwa shule wanapata fursa ya kuendelea shuleni. Mwingine wa kikanda ni itifaki ya mkataba wa Afrika kuhusu haki za wanawake ya mwaka 2003 ambayo inazitaka nchi wanachama kuandaa program zitakazohakikisha watoto waliopata mimba wakiwa masomoni wanapata fursa ya kurejea kusoma baada ya kujifungua. Sheria ya mtoto tulipitisha mwaka 2009. Sheria namba 21 mwaka 2009. Sheria inatoa haki ya ulinzi na elimu kama matakwa ya mikataba ya kimataifa na kanda pamoja na itifaki mbalimbali ambazo nchi yetu ni mwanachama. Watu wanafanya kosa la jinai, kumbe watu wamebakwa kwa sababu serikali imeshindwa kulinda watoto wake. Watoto wanabakwa kwa sababu serikali imeshindwa kutengeneza mazingira bora, kutengeneza mabweni. Kwa mimi nikiwa mwenyekiti wa baraza la wanawake na mjumbe wa kamati kuu, tunazielekeza halmashauri zetu 21 tunazoziongoza zihakikishe huu mwongozo uliotolewa na serikali ya CCM. Huko si wanaambiwa wanatekeleza ilani ya CCM. Ilani ya CCM imelizungumza hili na mwongozo wanaofanyia utekelezaji. Hakuna mtoto ambaye atapata ujauzito anyimwe fursa ya kurudi kutimiza ndoto zake. Kikubwa kilichoandikwa humu ambacho kimeeleza matatizo, kimeeleza masuluhisho ya muda mfupi na muda mrefu itakayopelekea kumaliza kabisa hili tatizo. Kwenye vitu halmashauri za Chadema tuonyeshe mfano katika hili, tuokoe kizazi cha watoto wa kike.